Sasa inapitia katika hali ya ukame, na kama TANESCO katika uzalishaji wetu wa umeme tunatumia gesi na tunatumia maji, na katika matumizi ya maji tuna takriban asilimia 40 za uzalishaji unatokana na maji. Sasa kukiwa jua kali na ukame, maji kwenye mito yetu na mabwawa yetu yanapungua. Kwa hiyo kwa kipindi cha wiki 3 hadi mwezi tumeona maji yakipungua kwa kasi, na upungufu huo wa maji umesababisha athari kwenye mabwawa yetu makubwa matatu. La kwanza ni bwawa la Kihansi. Bwawa la Kihansi limepata athari kubwa ya upungufu wa maji, lakini la pili ni bwawa la Pangani na la tatu ni bwawa la Kidatu. Kidatu linapata maji kutoka Mtera, lakini ile mito ya pembeni pembeni pale inayotoka kule Kilombero na wapi Iyovi, maji yamepungua, kwa hiyo pia maji yamepungua kwenye mabwawa. Sasa kama una asilimia 40 ya kuzalisha umeme unatumia maji na maji yamepungua, licha ya kwamba sisi tuna installed capacity ya megawatts 1600 kama tulivyokuwa tunasema siku zote, lakini uzalishaji wetu tuna uwezo wa kuzalisha 1600, lakini uzalishaji wetu asilimia 40 ni maji. Maji yakiwa yamepungua, uzalishaji wa kwenye vyanzo vyetu au vituo vyetu vya maji unapungua. Kwa hiyo kwa sasa tuna upungufu wa takriban megawatts 345 kwa kiasi cha juu, huwa kinabadilika badilika kutokana na maji yanavyoongezeka kuingia na kutoka. Kuna changamoto za matengenezo. Wiki iliyopita mnakumbuka tulikata laini ya Kidatu Iringa kwa ajili ya matengenezo kwa siku nzima. Tusingefanya hivyo ingekuwa ni matatizo zaidi. Kwa hiyo sasa tunafanya nini? Ukame, maji yamepungua, vyanzo vyetu vya uzalishaji vya maji vimepungua. Tunachofanya ni kuhakikisha kwa haraka tunaongeza uzalishaji wetu kwa kutumia vyanzo vya gesi asilia. Cha kwanza ni kituo hiki cha Ubungo. Kituo cha Ubungo kiko kwenye matengenezo, kikikamilika kitatupa megawatt 25 za uzalishaji. Cha pili, wiki ijayo tutasaini mkandarasi mkataba uzalishaji wa megawatt 185 kwa kupanua kile kituo cha Kinyerezi namba 1. Tutakuja hizo megawatt 185 zitaingia kwenye grid. Tutaongeza mtambo wa Ubungo 3. Mtambo wa Ubungo 3 utatuongezea megawati nyingine 112 katika grid yetu ya taifa. Kwa hiyo hizo ni hatua za haraka ambazo tunazichukua, na kwa kuwa kuna upungufu kwenye uzalishaji wa umeme kwenye mabwawa, kuna maeneo yataathirika, lakini taarifa ya athari hizo zitatolewa kwa wakati ili wateja wetu waweze kujipanga katika shughuli zao. Kwa hiyo kuanzia sasa tutaanza kutoa taarifa kwenye yale maeneo ambayo yanaathirika.